Baada ya kumshukuru Allah, tunamwomba Allah azipeleke rehma na amani kwa kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'ani, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, miongoni mwenu kuna watu wanaitaka dunia na miongoni mwenu kuna watu wanaitaka akhira. Ninamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwa watu wenye kuitaka akhira. Dunia hii ilivyo, laiti pangekuwepo kiumbe ambacho kinaweza kuishi milele, basi angeishi Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ambalo linalosikitisha kwa mwanadamu ni pale mwanadamu anapojiona yeye ana afya na kila siku anaamka, hapo anakuwa anamsahau Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa katika maasi. Anatwambia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man asbaha minkum aminan, yule ambaye ataamka kwa siku akiwa katika amani, muafan fi jasadihi, ukaamka asubuhi ukawa uko una afya nzuri, wa indahu qutu yaumihi, na ukawa umeamka hiyo siku na chakula hiyo siku, na kuwa kama kwamba umeikusanya dunia katika mikono yako. Kuna watu leo wameamka hawana amani, wako na matatizo, wamekimbia. Kuna watu leo wameamka afya yao sio nzuri, labda wako hospitali. Na kuna watu labda leo wameamka hawana chochote cha kuweza kula. Sasa anatuelekeza kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa maneno yake akisema, man asbaha aminan fi sirbihi, yule ambaye ataamka kwa siku akawa yuko katika amani na utulivu, muafan fi jasadihi, akawa na afya katika mwili wake, huyo anakuwa kama kwamba ameikusanya dunia katika vitanga vyake vya mikono. Sababu hapa duniani kila mmoja akilala akiamka, lakini kuna vitu ambavyo vinatutia katika mitihani. Angalia mifano ambayo ninayokupeni ndugu zanguni, wakina baba na wakina mama, nakupeni mifano kama hii. Mwanadamu anaweza kupewa kila kitu katika hii dunia, akawa na mali na utajiri wa kupindukia, lakini Mwenyezi Mungu akimnyima afya anakuwa hana raha kwa vile ambavyo yuko navyo. Na uangalie katika hii dunia alivyopanga Mwenyezi Mungu, kuna mtu hana mali, hana chochote, lakini Mwenyezi Mungu kampa afya na anaishi vizuri. Na hilo ninaweza kupeni mfano hadi mwingine. Kwanza nyie binadamu na mimi nikiwemo, sote tuna vitu ghali. Kila mmoja yuko na kitu ghali ambacho akiamua anaweza kuwa tajiri na akaupoteza uhai. Akawa tajiri yeye na familia yake ikabaki tajiri, lakini baadaye akaupoteza uhai. Tuna vitu ghali ambavyo sio rahisi kila mtu kumiliki kitu nani ghali hicho akakijua, alafu akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninataka kuonesha namna binadamu yuko na kitu ghali, yeye ni tajiri mwanadamu, lakini hajijui. Mfano wa kwanza, figo. Mwanadamu ukijiona una mafigo mazima, wewe una kitu ghali cha thamani. Kwani kuna mtu ni tajiri na ana hela, linakosekana figo la kumpa ili aendeleze uhai. Hilo lifahamu na ulielewe ya kwamba wewe mbele ya Mungu hivi una kitu ghali chenye thamani ambacho kinashinda mtu aina yoyote. Anaweza kuja mtu hapa akakwambia, dada yangu, mimi nina milioni 300, ninahitaji mafigo mawili ili uhai wangu uendelee, wanipandikize mafigo. Nadhani utamkatalia, pamoja na kuwa amekutangazia milioni 300. Kwa maana we uko na kitu ghali, we mwenyewe umejaza vitu vya thamani katika mwili wako. Mathalan, binadamu unakaa, kuna mtu unamuona ana nyumba 6 na nyumba 10, kuna mtu ana magari, kuna mtu ana pesa, watu wanamsikia. Lakini hivi sasa leo labda yuko hospitali, ini lake limeharibika, madaktari wanamwambia Lazima lipatikane ini ili upandikizwe ini uendelee kuishi, lakini linakosekana. Lakini wewe kwa umaskini wako uko na ini lizima, una mafigo mazima, inatakiwa umwabudu Allah, umshukuru Allah kwa hiyo neema ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Sio kila mtu yuko nayo, lakini baadhi ya watu anapokuwa na neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumbuki hiyo neema, wa ila inakuwa ni kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi katika ulimwengu wa leo ambacho kinachowapoteza watu maisha yao? Manake katika mambo ya duniani hivi sasa wanasema maradhi ambayo yanachukua idadi ya kuwatoa watu duniani, wanamume na wanawake, maradhi ya presha yanavitoa vifo vya ghafla, yanaleta matatizo, wanawake wanabaki wajane, wa baba wanabaki hawana wake na mambo mengineo, maradhi tu ya presha. Wewe umekaa katika hii dunia, moyo wako ni mzima, lakini kumbuka kuna mtu ni tajiri, ana mali, ana kila kitu, lakini wanamwambia moyo wako umejaa maji. Anaambiwa kuna mshipa fulani umeharibika, anaambiwa kadha wa kadha, mambo mengi. Sasa wewe ukiwa umeamka na afya, mjue Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, uzidi kujipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo akatwambia wanavyoni katika maneno yao, wanasema yoyote ambaye ana uwezo wa kulifanya jambo ambalo litamfaa mbele ya Mwenyezi Mungu wa akhera, basi na alifanye. Inatakiwa tukimbilie akhera, tumtumikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujitolee. Hakuna ambacho kinachomfaa mwanadamu isipokuwa matendo yake mema. Ndugu zanguni Waislamu, wakina baba na wakina mama, ninataka kuonesheni mambo ya maasi na Mwenyezi Mungu atunusuru. Na kwenda polepole, sikoneki wala sisemi kwa vibaya. Twende polepole, sote tumezaliwa katika mtaa wetu wa Buyenzi, wengi wao, na wengine wamezaliwa mitaa mbalimbali, lakini Buyenzi wanaifahamu. Palikuwa vyama vya miziki, watu wanaimba miziki vya taarabu, sivitaji jina. Wakaja kusema eti Sheikh Shakuru ametutaja jina. Sikutaja jina, amesema vyama vya taarabu, sikutaja jina. Roho ikiwauma watajijua, mimi nimetaja tu vyama vya taarabu. Maasi yalikuwa mbalimbali, ongo kweli, mbalimbali kwa wingi. Katika hivyo hayo makundi maasi yapo. Tizama katika hayo maasi, sikoneki, nasema Mwenyezi Mungu atunusuru. Namna vile Mwenyezi Mungu alimtoa mmoja mmoja kwa maradhi. Walienda wanapeana maradhi, huyu anampa huyu, anampa huyu, walienda mmoja mmoja anatoka, mpaka wale ambao tulikuwa tunawajua wote kama vile hawako, na wenyewe wamebaki wana hali mbaya. Ongo kweli, Mwenyezi Mungu awaponyeshe. Kwa sababu gani? Dini imekwisha kataza mkusanyiko wa wanamume na wanawake kwenye mambo ya starehe. Matokeo ndo hayo, wametoka mmoja baada ya mwingine. Siwezi kusema eti nasema maneno ya kukoneka. Mimi ninasema hapa nitatetea barabara, siogopi, sitaji jina la mtu. Barabara ya 9 Buyenzi 0 namba 60 ilikuwa ni zero maarufu kwa miaka ya zamani kwa kupiga vando. Binti ukipita saa 12 wanakubaka, wanakufanyia machafu mpaka watu roho zikawa juu juu. Miaka ya zamani ya nyuma, panapita miaka 20, hakuna mtu alikuwa anapita barabara ya 9 0 60. Lakini wale wote ukiwatizama hakuna hata mmoja. Nani atanibisha? Si mmezaliwa Buyenzi na wenyewe wamebaki wana hali mbaya, ni hawa, siwataji majina, kutafutwa sitaki. Haya ni maasi ambayo watu wamefanya. Nani amekwisha faidika kwa maasi? Nani? Hakuna. Inabidi watu tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ambalo niko nalisema, mtafuteni mtu wa zamani, mseme Sheikh Shakuru amesema barabara ya 9 namba 60 zamani walikuwa wanapiga vando, watu hawapiti pale. Afu akwambie kama ninasema uongo, niko tayari kusamba. Kama mtu atasema nimesema zero yao, basi kama utachukia labda utoko, Mungu aninusuru nisije nikatukana na nistiri. Mwenyezi Mungu ametutoa katika maasi.
Ukiona Allah anakuweka katika makundi kama haya, sema alhamdulillah rabbil alamina, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Isipokuwa watu tuna tabia, kitu cha kheri wallahi huwa tunakikonyeka na tunakipa majina mabaya. Mfano, ngoja nikonesheni shaitani vile anatuonesha sisi binadamu vitu vya kheri tunavikoneka sisi wenyewe. Nakupeni mfano mmoja. Mara ya kwanza wakati watu walikuja wakina mama, palikuwa tumitandio tudogo tunatoka tudogo tudogo tweupe, mtu anajitandia, wakachukua kaupa kajina kabaya, kashangingi, jina libaya, jina tu libaya tu, shangingi. Leo panakuja nguo ambayo ni pana, labda ina mikono, inaitwa dira, imepewa jina libaya, ndio nguo ya kwenda kushambuliana. Ngoja nikavae dira nikamchambue. Yaani kitu cha dini watu wanakitia tu, walakini matatizo kitu cha kheri, kitu cha dini. Nataka kuonesheni mfano. Watu wanakuwa na tabia kusema hivi, wale wale wavaa jilbabi ndio washirikina, wale wale wavaa jilbabi ndio wazinifu. Ukitizama mara nyingi sio kweli. Yule malaya alopindukia kwa umalaya ili watu wasimuoni, anatafuta jilbabi na nikabu, ndo anaenda kwa mganga wa kienyeji. Mtu anapomuona ameingia kwa mganga wa kienyeji, anasema wanakoni wale watu wa jilbabi. Mnaona barabara moja Buyenzi palikuwa binti kila siku anaingia kwa kijana amevaa nikabu, anaingia kila siku saa 10 kwa kijana, watu wanakaa fulani yule, unaona wale watu wa majilbabi, unaona watu wa majilbabi. Siku watu walikuja kumuona sasa, Mwenyezi Mungu akafanya maajabu, upepo ulipita, kale kanikabu kakapanda, ni ule malaya kobi kobi. Ndio hiyo, kumbe akienda kuzini anavaa nini? Jilbabi na nikabu. Inakuwa wanatukanwa watu wa kheri. Na haya nakuombeni, vumilieni, mtapata matatizo katika mambo ya kheri. Kuna watu watakusemeni vibaya, kuna watu watakuteteni. Sisi tumekaa katika mambo ya kheri, mtu hawezi kukosa kukuvika jambo lolote baya, lote libaya. Ukiwa katika kheri watu watakuvika, lakini vumilia na umjue Mwenyezi Mungu. Na kupongezeni kwa juhudi ambazo mnazozifanya, kikundi cha Al-Huda, Sheikh Hamza, ninaona namna mnavyoingia katika makorongo, mnavuka mito, kilalo chenu kinakuwa saa ingine ni mti, mnashikana mikono, kuna vumbi, mnafyajia misikitini, mnatoa chafya, vichwa vinauma, mnavumilia. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Wallahi kuna sehemu ambazo mlizozifika mimi wala sijafikaga kwa muda mrefu, nafanya dawa. Juhudi yenu ina matunda na muendelee, msivunjiki nguvu. Anatuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man istataa minkum an yanfa akhahu falyafal, mmoja wenu kama ana jambo la kufanya kumfaa ndugu yake basi na alifanye. Hiyo ni hadithi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ilipatikana zama gani? Sahaba ambaye anaitwa Jabir, sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema siku moja mmoja wetu nge imemdokoa. Nge ilipomdokoa akawa anaumia sana. Kisha Jabir akasema, ya Rasulallah, ni mtibu, mimi ninajua dawa, ni mtibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika anasema, man istataa minkum an yanfa akhahu falyafal, mmoja wenu kama anajua namna ya kumfaa ndugu yake basi na afanye. Ndugu zanguni Waislamu, kuna amali ambazo ukizifanya ujira wake utaupata hata ukiwa kaburini. Moja, ukitoa ardhi kujenga msikiti. Mbili, ukitengeneza kisima sehemu ambayo hakuna maji, watu wakatumia maji, hiyo thawabu yake na kukuta hata ukishakufa, manake inaendelea, kila mtu akichukua maji pale thawabu zinakuta kaburini. Tatu, ilmu ambayo ulioiacha, ima umetoa Qur'ani, umetoa mushafu, umetoa nini kitu chochote, au ulisomesha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia juhudi zako thawabu zinakukuta katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yako mambo mengi sana ambayo binadamu atafanya. Suala lingine, akina mama, ninakuombeni kwa ajili ya Mungu, Huyu usia nataka niutoe nikupeni. Nasema hivi, wallahi tupendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tusemane yaliyokuwa mazuri, tusisemane yaliyokuwa mabaya. Asili ya binadamu, tunaingia kwenye kazi ya Mwenyezi Mungu, tunakaa katika vikao vyetu, lakini wallahi huwa tunatetana mara nyingi. Mtu anamteta mwenzake, unajikuta unapata thawabu. Nitaitoa mifano. Binadamu anakwenda kilioni, anaiteta maiti. Yuko kilioni amekwenda na analia, wallahi anaiteta maiti. Nitautoa mfano wa kuteta maiti. Mtu anakaa analia kabisa, amelia, na wengine wameitoa jeneza wanakwenda kuzika, sasa wamekaa, unasikia sasa anaanza naye marehemu, nasikia kaka ugonjwa ndio kamemtoa kilioni hapo, marehemu nasikia kaka ugonjwa ndio kamemtoa. Alafu unasikia wanaanza kusema yeye hata fulani amemwachia fulani ndio alikuwa hawara yake. Tizama, pamoja na kuja kilioni, watu maneno ambayo wanaoyasema wanateta maiti, na huyu alikuja kuzika, na Mwenyezi Mungu atunusuru. Watu tuna tabia mbaya kusemana, tunasahau kama maradhi ni mitihani ya Mwenyezi Mungu, ni kuombeana dua. Kwani maradhi ya ukimwi ndio maradhi peke yake maradhi hatari? Mbona kuna maradhi hatari ambayo watu hatuyasemi? Kansa ni maradhi hatari, mbona mtu wa kansa hatumsemi sana? Maradhi ya diabeti mbona ni maradhi hatari? Maradhi ya fua mbona ni maradhi hatari? Mbona tunakaa kilioni tunateta maiti, tunaziteta? Na hivyo hivyo katika vikao vyetu, wallahi tunaweza kukaa hapa na unakutana mtu wakuwa na mteta, usimwoni hapo yuko na mashavu, anakunywaga hizi dawa hizi, hujui, huna ushahidi, huendagi, unamteta mtu katika kheri, tunatetana. Wallahi Mwenyezi Mungu anatuona, haya tuyaache. Waswahili wanasema so ili analile. Kama huyu yuko na ukimwi, we jua kama uko na presha. Kama huyu yuko na presha, basi jua huyu yuko na kansa kwenye kifuko cha kizazi. Chenye kinahitajika kwa Allah ni kuombeana dua, so tutetane. Hapana kufurahia mabaya. Ukimzungumza mwenzako katika maasi, maanake unafurahia mabaya. Tupendane kwa ajili ya Allah. Na haya sio kwa wanawake tu, hata wanamume kwenye mabaraza ya kahawa kule mjini, anakuita alafu anakunulia kahawa, alafu unakunywa, ukimaliza ukimwaga, ukitoka wanabaki wanakuteta. Mwenyezi Mungu atunusuru. Namalizia na ujumbe huu ufuatayo. Wakina mama, mshikamane, kazi yenu hii msivunjiki nguvu. Hii kazi ujira mtaupata, kwani makosa siku hizi duniani ni mengi na umri wenyewe siku hizi ni mfupi. Ni vigumu sana kuona mtu amefikisha miaka 70, miaka 80. Watu tunakufa mapema, wengine wanakufa na miaka 30, wengine wanakufa na miaka 20, wengine wanakufa na miaka 10. Anatuambia Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, ambaye atatenda mema akiwa mwanamke au mwanamume, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri, wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, tutamlipa ujira wake kutokana na vile ambavyo alivyokuwa akitenda. Ninamalizia. Wakina mama, usikilizeni huu ujumbe, ninautoa tena kwa roho safi. Wakina mama, nisikilize. Mwenyezi Mungu anasema hivi: enyi ambao mlioamini, wanamume wasizarau wanamume wenzao, pengine hao ambao mnaowadharau wakawa ni bora kwenu, na wanawake wasizarau wanawake wenzao, pengine hao ambao mnaowadharau wakawa ni bora kwenu. Kwa nini naleta hii aya? Tuna tabia hii ifuatayo, nisikilize vizuri. Mimi ambaye ninayovaa jilbabi, nina tabia ya kumchukia na kumnyanyasa mtu ambaye anavaa mtandio. Mimi ninayovaa nikabu, nina tabia ya kumnyanyasa yule ambaye asiovaa nikabu. Ninalotaka kusema hivi, kabla ya wewe kuvaa nikabu, kumbuka ulianza mtandio, alafu ndio ukaja kwenye jilbabi. Na kabla ya kuvaa nikabu, kumbuka ulianza kuvaa tu jilbabi. Na huyu ambaye amekuja na mtandio ni kupata mawaidha, msogeze, mkurubishe, pengine atafikia huko kwenye na wewe umefikia. Kwa hiyo tusinyanyasane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Pengine huyo akawa ni mcha Mungu kuliko wewe. Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi, aturahisishie. Na muomba Mwenyezi Mungu mzidishe juhudi zenu na muwe na subira. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu, tuna wabinti zetu hapa, leta wachumba wa Ulaya. Mwenyezi Mungu, usilete wachumba wenye sura za kutisha, leta wachumba wacha Mungu kwa rehema zako na baraka zako. Mwenyezi Mungu, kuna vijana wetu hapa wanahitaji kwenda nje Ulaya. Mwenyezi Mungu saidia waende Ulaya. Mungu tupe pesa tuwe matajiri kwa rehema zako na baraka zako. Tupe afya Mwenyezi Mungu, tupe wanaume wenye kujua kubembeleza, kuwabembeleza wanawake. Wape wanamume wenye kujua kubembeleza wanawake. Mwenyezi Mungu, humu kuna watoto wanapenda kudeka, wapate waume wa kuwadekesha. Mwenyezi Mungu, kuna wanamume humu hawatulii, saidia wanawake wapate wanamume wa kutulia. Wape wanamume wenye sura nzuri za kupendeza, zisizo za kutisha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Huda, mwongozo wa jamii.